Ile kitu Waluke anafanya, Waluke pamoja na spika pamoja na MP wetu wa hapa kuunganisha viongozi, matunda itafika nyumbani. Sawa sawa, si mko salama? Ati nini? Niwapatie nini? Ati nini? Sielewi. Aya, ya pili, nataka mnisikize. Juzi juzi tumekuwa na kelele kidogo Nairobi, na tukasema ya kwamba hata kama mtu anajaribu kujipanga kisiasa, damu ya mwananchi haifai kumwagika ukitafuta kiti yako, si ni kweli? Biashara ya mwananchi isiguswe, na tumesema haitafanyika tena. Ati mtu umechanga, umepata loan, umekopa kwa bank, unang'ang'ana na biashara yako, siku moja tu watu wakuje waharibu, wachome. Hiyo ndo Kenya tunataka? Hiyo ndo Kenya tunataka? Hiyo mambo ikome. Wale wako na maneno na rais wetu wangoje 2027 na tutawanyorosha vilivyo. Ya mwisho, mimi na Walombo Tovu. Umesikia? Nairobi tunasema na walo laumbo tovu. Nairobi tunasemanga ngumi ni mbwekse. Wapi mbwekse jameni? Mnionyeshe mbwekse ya Kiminini. Na nyinyi ni wajanja sana, mulichagua mbunge huyu Bisau Kakai Morris, ai, number one. O jamaa hata anakujanga City Hall kutafutia watu wa Kiminini wengi, hata nimeandika kazi kutoka hapa kule Nairobi. So mimi nawachia maneno matatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Ya kwanza, mnakaribishwa Nairobi. Ukifika Nairobi, si kijana yenu ndio kwa kiti, unapitia City Hall kwa ofisi yangu, sawa sawa. Ya pili, ukipata niko busy kidogo, unaingia kwa hoteli yoyote hapo Nairobi town, hoteli yoyote unaingia kwa hoteli, sawa sawa. Uulize ingoho nende obusuma mrenda soda. Ukiulizwa unasema Sakaja amekutuma, sawa sawa. Mtasema aje? Ya tatu, ukimaliza kula na umeshiba, ulipe bili yako mwenyewe. Sasa unajua mheshimiwa aliniita mimi, nilikuwa nyumbani hapa tu, na saa ingine pia mnanitembelea jameni, eh? Ndapanga tufanye kitu ya nyumbani, si ndio hiyo? Unajua gavana Nairobi si mchezo, ni kazi kubwa, na nashukuru Mungu ametupatia hiyo kazi. Kwa watu wa hapa wa business, wa biashara, mimi leo nimewaletea zawadi yangu. Iko wapi? Wapi? Wapi kikapu? Nimewaletea nusu milioni 500,000 ya kusaidia watu yangu, sawa sawa. Na niko na ndugu yangu, my small brother ako hapa. Ken ako wapi? Kuja haraka wewe utoe pia. Ndugu yangu Ken lazima atoe pia, si ndio hiyo? Unataka hii? Haina kitu. Haya, huyu anaitwa Ken, ndugu yangu, wasalimie na utoe mchango yako.
Watu wa Kiminini hamjambo. Leo mdosi yako mimi sitakuwa na mambo mengi, ila ni kusema ya kwamba 2027 ikifika, Rais William Samoei Ruto tunampatia tu tu. Na wacha nizungumze kwa vijana wenzangu. Tafadhali, will not change this country by banning people businesses. We can only change this country through the ballot. 2027 ikifika, wacha tumchague Rais William Samoei Arap Ruto. 10 ni ngapi? Asante sana.
Haya.
Mchongo wangu wa shilingi 50,000 kushindikiza ndugu wangu. Asante sana.
Ametoa 50,000, makofi. Mwisho kabisa, tangu nchi yetu ianze 1964, 63 hatujakuwa na rais ambaye amepanga mikakati kikamilifu ya vijana wetu. Kule Nairobi kuna nyumba zaidi ya 60,000 zinatengenezwa. Hapa pia tuko na housing. Vijana 320,000 wamepata kazi jameni. Huyo rais ni mtu ya kupongezwa ama ni mtu ya kupigiwa kelele? Si mtu ya kupongezwa? Tunasema Ruto, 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 Kindiki na Sakaja. Watu wenu wa Nairobi muwasalimie kabisa, niwapeleke salamu na nirudi tena na tena. Hata nitawaletea tournament ya mpira na huu mbunge wetu, vijana wetu wacheze sawa sawa. Na wamama, mimi nitakuja tukutane na nyinyi, mimi mwenyewe ana kwa ana. Wamama mwa mwa na Walombo topa, asanteni sana.